Okay, najua unafahamu kuhusiana na Umenishangaza, na niko hapa na mtaalam Jamrak Frank kutoka ni wapi?
Yes.
Arusha au Dar? Tuseme wapi?
Inaitwa Da Arusha.
Daru.
Daru. Hey.
Hatari sana. Haya bana, wewe ni mmoja kati ya waimbaji wazuri sana kutoka hapa kwetu Tanzania.
Yeah. Yeah, sure bro.
Picha hii inaonyesha nini kwa muziki wa Tanzania?
Muziki wa Tanzania, cha kwanza tunamshukuru Mungu kwamba muziki umekuwa. Artist wanapiga hatua day by day. Na ukiona watu wanaweza wakaandaa vitu vikubwa kama hivi, tunatakiwa tu appreciate alafu tuwa support pia, kwa sababu sio kitu rahisi kufanya kitu kikubwa kama hichi, kwa sababu kuna investment ya maombi, kuna gharama, lakini pia kuna fedha pia. Kuna watu wameweka fedha zao ili hichi kitu kitokee kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Kwa hiyo Watanzania tu appreciate na pia tuwasupport watu wa Mungu ambao wanaandaa vitu kama hivi. Hii ni ishara kubwa kwamba Tanzania tunaenda mbali na muziki wetu unaenda mbali zaidi, na muziki wetu unasikilizwa sana. Yeah.
Ni moja kati ya vitu ambavyo Israel pia aliongea wakati anakuja kwamba hata Rwanda muziki wa Tanzania unasikilizwa sana.
Yeah. Yeah.
Sasa kwa sisi watengenezaji wa huu muziki wa Tanzania tunapata nini ama ni kitu gani ambacho kinaingia akilini mwetu tunapofahamu au tunavyoambiwa muziki wetu unasikilizwa nje zaidi?
Sure. Mimi ninachosema ni kwamba watu wasiache kufanya bila kuchoka. Kwa sababu gani? Tunaweza tukawa tunafanya tunaona kwamba hatuendi, lakini huko watu wengine wanatusikiliza, sawa? Watu wengine wanaweza wakawa wanasikiliza nyimbo zetu, si hatujui, lakini kwa kuchoka tunaacha kufanya. Lakini nikwambie ukweli, mimi nakuwa inspired sana na muziki wa Tanzania kwa sababu muziki wetu unaenda mbali sana. Kuna watu wanafanya vizuri sana kama watumishi wa Mungu walioko kwenye hii events wanafanya vizuri sana, na ni watu ambao wametupeleka mbali sana, mbali sana. Na pia kama unajijua una kipaji, usiache kufanya, mtumikie Mungu kwa pesa zako, kwa gharama zako, lakini kuna siku Mungu atakukumbuka na Mungu atakupeleka mbali zaidi, kwa sababu hii keki ni kubwa sana, hakuna mwenye nayo. Lakini tuna appreciate wale waliochonga njia kwa sababu ya huu muziki wa gospel. Umeona, kuna watu wamechonga njia, kuna watu wamepitia maumivu mpaka leo tunaweza tukasimama katika stage kubwa kama hizi, ni kwa sababu kuna watu walichonga njia. Kwa hiyo tuna appreciate mchango wa malejendari wote katika huu muziki wa gospel, na pia new artist wote waliotoka katika huu muziki wa gospel wanaofanya vizuri na pia wanaendelea kufanya vizuri. Tuzidi kuwasupport, tuzidi kuwatia moyo watumishi wa Mungu na tuzidi kuwainua kwa maombi.
Moja kati ya vitu ambavyo vinatengeneza uimara wa kikundi cha watu ni umoja na ushirikiano.
Yeah. Umoja. Sure.
Sasa kwenye mziki wa Injili Tanzania kuna upepo hapa katikati umepita, maneno maneno. Neno lako sasa kwa nyie waimbaji wenzako, neno moja la kuzungumza na waimbaji.
Yes. Yeah. Huo upepo ni mpango wa ibilisi kuharibu kazi ya Mungu. Mimi siamini kama kuna mtumishi yote wa Mungu ambaye anaweza akawa na hila. Hila inatoka kwa shetani. Shetani anakuja achinje, haribu na kuua. Hiyo ni roho chafu ya shetani ambayo inasambaa kupitia watu, sawa? Lakini Mungu azidi kuwatumia watumishi wa Mungu na Mungu azidi kukaa nao, kwa sababu anapokuwepo Mungu shetani hawezi kukaa, umeona? Lakini shetani pia akiona kwamba tunaendelea kufanya vizuri kwenye huu muziki wetu, anawatumia watu. Hakuna shetani kwenye muziki wa gospel, sawa? Ila watu wanatumiwa na shetani, sawa, pasipo wao kujua.
Wafanyeje?
Kwa hiyo mimi ninashauri kitu kimoja, upendo wa Mungu inabidi uzidi sana, tupendane sisi kwa sisi. Kama kuna mtu alikukosea, muombe msamaha, sio issue. Yaani msamaha mimi kukuomba wewe sio issue, hakuna kitu nitapungukiwa, lakini kwenye ufalme wa Mungu kuna kitu kitaongezeka na kitanipa uimara.
Yeah.
Mtu akikuomba msamaha ni jasiri, sawa? Lakini wewe ambaye hutaki kuachilia na huwezi kuachilia, wewe ndo mdhaifu, kwa sababu utakuwa unaumia kila siku kwa kuona yule mtu anainuliwa, umeona? Lakini mimi siamini kama kwenye hii gospel yetu kuna watu wana hila. Naamini kuna roho chafu ya shetani inapita na itaisha, na tunaipinga katika jina la Yesu, kwa sababu haina mamlaka, na yeyote ambaye anaweza akaitumia hiyo roho ashindwe na alegee, kwa sababu mimi ninaamini katika umoja, katika kila mtumishi wa Mungu wote tunaujenga mwili wa Kristo. Na appreciate mtumishi wa Mungu yeyote ambaye amesogea mbele za Mungu na anatuinua kumtumikia Mungu, na tunamwabudu Mungu pamoja na yeye anamwabudu Mungu.
Yeah.
Hicho ni kitu kikubwa sana bro. Kwa hiyo mimi ninashauri kitu kimoja kwamba tuendelee kupendana. Yaani roho ya chuki ikiingia, ujue huyo sio Mungu, ujue unatumiwa na ibilisi.
Yeah.
Sisi tupendane, maneno hayajawahi kujenga, maneno hayajawahi kuwa na excuse mbele za Mungu.
Yeah.
Mbele za Mungu tunaangusha shida zetu chini, tunamuinua Baba na utukufu unakuwa wa milele sana.
Unajua bana Jamrack, moja kati ya vitu ambavyo vinamsaidia mwanadamu kupiga hatua ni pale ambapo unafanya kitu kimoja alafu unaambiwa bana unaweza kuongeza zaidi, yani support ama mtu anakuencourage.
Yes. Yeah. Yeah. Sure.
Sasa moja kati ya vitu ambavyo kwenye muziki wa injili hapa Tanzania hatuvioni ni tuzo, na kumekuwa na tafsiri nyingi kuhusiana na tuzo.
Yeah. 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 Yeah.
Sasa nataka uzungumze wewe kama wewe, issue ya tuzo kwako unaionaje? Alafu uniambie ni kwa nini Watanzania hatuoni wakiwa nominated kwenye baadhi ya tuzo ambazo zinatolewa hapa Afrika. Israel Mbonyi ni moja kati ya watu ambao nimewaona wanakuwa nominated kwenye tuzo nyingi.
Yani
Kwetu Tanzania tatizo liko wapi?
unajua kwanza, sawa. Kuna changamoto katika mifumo yetu yote ya gospel, sawa. Lakini ukifanikiwa kumappreciate mtu ambaye aliweza akainspire generation moja kwenda nyingine, unatakiwa umpe tuzo. Yaani mimi kama sasa hivi ungeniambia nimpe tuzo artist ambaye ameweza kuinspire generation katika hii new generation, ningempatia tuzo Paul Clement.
Yes.
Sawa.
Paul Clement.
Paul Clement ni artist ambaye amefanya kazi kubwa sana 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 katika hii new generation. Achana wale old generation, mimi naweza nikawapa tuzo wote kwa sababu wote wameendelea kufanya kazi ya Mungu bila kuchoka. Lakini tuzo ni appreciation ambayo inamfanya yule artist aendelee mbele, sawa. Lakini sasa sisi mifumo yetu imekuwa ni mibovu. Kama kuna watu wanaweza wakanisikia na wanaweza wakakiandaa hichi kitu, tukawa appreciate watu ambao walichonga njia mpaka leo tuko hapa, umeona? Kwa sababu hii gospel new generation, ukiangalia mtu kama Paul Clement ameinspire generation. Wako artist wanaofanya vizuri wamekuwa inspired na Paul Clement. Wengine wanaweza wasiseme, lakini wako wengi sana wamekuwa inspired na Paul Clement. Umeona? Mimi naweza nikampa tuzo ya heshima, yaani ni artist ambaye naweza nikampa tuzo ya heshima, sawa? Naweza nikampa tuzo ya heshima kwa sababu kafanya vizuri.
Yes.
Mimi ninashauri kama kuna watu ambao ni wadau wa gospel industry, hii gospel tunatakiwa tuiinue sisi, sawa?
Yes.
Kwa sababu wasije wakatokea watu ambao hawamjui Mungu wakaja wakainua gospel. Yale ni mawe yanakuja kumsifu Mungu, kwa sababu Mungu alisema msiponisifu mimi nitayainua mawe.
Yes.
Sasa yasije yakainuka mawe yakaja kumsifu Mungu, kwa sababu mawe hayana utashi, sawa? Mawe hayana utashi wala uelewa, mawe yatakuwa yanasifu tu pasipo kujua, lakini sisi tunamwabudu Mungu tunayemjua, kwa sababu ametupigania kwenye maisha yetu, ametuonekania kwenye maisha yetu, kwa sababu tunatakiwa tumuinue Mungu katika hizo nyanja tofauti tofauti. Gospel tunatakiwa tuipe heshima, kwa sababu unajua gospel ni why. Gospel is the full of life, kwa sababu unapo speak gospel, haijalishi unaimba, haijalishi unahubiri, kuna mtu mmoja anapata uzima katika mifupa yake na anapata kuinuka tena.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo gospel industry inatakiwa iheshimiwe, kwa sababu leo ukimsimamisha secular artist na gospel artist, gospel artist anaweza akazaa matunda kwa kuspeak truth, hata mgonjwa akatembea. Secular artist anaweza akaentertain tu watu wasinani, watu wakafurahi tu hapo, wengine wakauana. Lakini mwisho wa siku sisi tunamhubiri Kristo ambaye alitufia, Kristo ambaye alichukua dhambi zetu, Kristo ambaye alitupa uzima na kisha tukawa nao tena, ndio tunamuinua. Sasa tunamuinua kwa namna gani? Ndio kuandaa vitu kama hivyo, kuwapa appreciation watumishi wa Mungu kama hawa wamefanya kazi kubwa sana. Ndio maana leo tuko nao hapa, tunamtukuza Mungu pamoja nao.
Okay.
Ni appreciation kubwa, na tunamshukuru Mungu pia kwa ajili ya mataifa mbalimbali, kwa sababu amekuwa supportive kwetu. Umeona, japo wanaweza wasiseme, lakini Tanzania ni nchi mama inayo inspire Swahili gospel nchi zote.
Yeah, sure.
Umeona, iwe South Africa, iwe East Africa, hapa West, pote hadi Nigeria wanaimba Kiswahili ni kwa sababu ya Tanzania.
Sasa hivi hadi Nigeria wanaimba.
Kwa Tanzania Mungu ameweka mbegu ambayo inatakiwa izae matunda, na hiyo mbegu inazaa matunda vipi? Ni kwa sisi kupendana na kuendelea kudondosha mawe.
Jamrack, baada ya Israel Mbonyi, next kutoka nje ya Tanzania ambaye unatamani na yeye afike Tanzania kwa ajili ya kutuhudumia, at least hata wawili watatu.
Yes. Yeah. Yeah. Wawili watatu kutoka nje ya Tanzania.
Yeah.
Mimi namtamani mtumishi wa Mungu mmoja anaitwa Dunsin.
Don't see.
Yaani yule akija Tanzania, Tanzania itabarikiwa sana. Sio mimi peke yangu, hii itakuwa ni keki ya wote.
Okay.
Tutabarikiwa na pia tutamuona Mungu kupitia yeye. Leo tumemshukuru Mungu kwa ajili ya Israel Mbonyi. Neema ya Mungu ni kubwa sana juu yake na inatembea na yeye, na sisi tunamshukuru Mungu kwa ajili yake. Ndio maana leo tuko naye hapa.
Brother, baada ya umenishangaza, najua hapa katikati nyimbo nyingine ni ambazo umeshirikishwa.
Yeah. Yeah.
Kutoka kwako tutegemee nini sasa baada ya pale?
Yeah, ni kweli. Yeah. Watu waendelee kutegemea mambo makubwa tu, kwa sababu Jamrack bado yupo. Jamrack anatakiwa aendelee kushoot video, anatakiwa afanye live recording na watumishi wenzake. Kwa hiyo Mungu ni mwema. Kwa hiyo wale watu ambao uliona wamenishirikisha kwenye project zao, utawaona na mimi kwenye project zangu.
Bana, God bless you bro.
Yeah. Mungu akubariki sana bro.
Asante sana.
Much respect, much love sana. Mimi nawapenda. Msiache kuendelea kusupport gospel industry.